Serikali wilayani Iringa imeifunga shule ya sekondari ya Idodi iliyopo tarafa ya Idodi kwa muda wa wiki 2 ili kutoa nafasi ya kufanyika ukarabati na uchunguzi wa mfululizo wa matukio ya kuungua moto kwa mabweni ya shule hiyo. Tangazo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Angelina Mabula kufuatia tukio la kuungua moto kwa bweni jingine la wasichana la shule hiyo hapo jana, ikiwa ni tukio la pili ndani ya mwezi mmoja. Taarifa ya Irene Mwakalinga kutoka Iringa inafafanua zaidi.
Ni moto kwa mara nyingine katika sekondari ya Idodi, na safari hii umesababisha wanafunzi 14 kupoteza fahamu na kulazwa katika kituo cha afya cha Idodi baada ya kupata mshtuko wa tukio.
Wengi kati yao BP zilikuwa zimeshuka na wachache BP zilikuwa zimepanda, kwa hiyo tukafanya resuscitation tu.
Mkuu wa wilaya Angelina Mabula anatembelea shule hiyo kujionea hali halisi, huku akiwafariji wazazi na wanafunzi walioathirika na moto na kutoa rai kwa wananchi kutoa ushirikiano.
Shule itafungwa wiki 2 tuweze kuona ukarabati unaofanyika mapema ili watoto waweze kurudi tena kuendelea na masomo yao. Kama kuna mwanajamii yeyote hapa, pengine kuna tatizo la kiwanja au namna gani, au kuna madai ambayo hayajafanyiwa kazi, hebu tuyapate, kwa sababu yanatumiza vichwa unapoona matukio yanafuatana. Pengine kuna mtu hajatendewa haki. Tunaelewana?
Mkuu wa shule ya Idodi Mwalimu Christopher Mwasomola anasema agizo la kufanya mabadiliko ya mfumo wa umeme yalifanyika lakini hayajazaa matunda.
Ni kweli kwamba zile main switch zote kwenye mabweni tulishazitoa na huku tulizoweka ni zile ambazo zimeshauriwa, lakini bahati mbaya napo huku ile nani main switch haistrip.
Moto huo umezua taharuki kubwa kwa wanafunzi na wazazi, na baadhi wakihusisha na imani potofu na kutoa mapendekezo kwa serikali.
Maoni yangu ningefikiri labda serikali ni wakati sasa wa kuanza kurudia nyuma mwanzo wa kupata eneo hili, nani walihusika na kwa vigezo vipi waliridhishwa wenye eneo. Maana inawezekana ikawa ni ngumu mtu akajitokeza leo akasema mimi kweli sikuridhika na hili eneo langu, huwa nadai. Tayari umati huu utatazama kwamba kumbe wewe matukio yote ni wewe.
Hatujui cha kufanya. Kama hivi notes zimeungua, madaftari hatuna, nguo hatuna, tena wazazi wanakushona na upya jamani kweli.
Hii itakuwa ni mara ya tatu kwa mabweni ya shule ya Idodi kuungua moto baada ya tukio la moto la mwaka 2009 lililogharimu maisha ya wanafunzi 12. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.